Niliwaambia msubirie full interview yake inakuja sasa. Na ndugu, kuna maswali nataka nikuulize kidogo hapa. Unajua kuna kitu mimi nataka nielewe kuhusu wewe na ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Nafikiri ni Facebook account yako, si ndio?
Yeah, hiyo ni Facebook account yangu.
Nikiangalia pale ulisema watu wengi huwa wananiuliza kwa nini naharibu pesa kwa kusafiri mara kwa mara, ila na wajibu sio kuharibu pesa, sababu kila kitu huja kwa wakati wa Mungu na mvumilivu hula mbivu. Siku mafanikio yangu ya safari nafanya mara kwa mara yanatimia, itakuwa baraka kwa watu wengi. Kusudi upate vitu vizuri toka kwa Mungu inaomba uvumilivu nyingi sana. Ulitaka kumaanisha kwamba unaposafiri wewe unapata nini? Ukisafiri unapata nini? Kwa sababu mimi nimeenda kwenye profile yako, nimekupata wewe umekuwa mtu wa kusafiri. Mara unaenda Canada, mara unaenda wapi? Kwa nini unapenda sana kusafiri?
Yaani kusafiri yangu inakuwa mingi huduma. Wakati nasafiri unajikuta kama naenda huko kufanya huduma ya music, huduma ya kuimba nyimbo za Injili. Mara mingi ndio inakuwa huduma yangu hiyo wakati nakuwa nasafiri.
Sasa mbona nimeangalia profile yako pale sijaona umeandika kwamba nilikuwa watu huenda mnajiuliza kwa nini nasafiri sana, mkiona nimesafiri ni kwa sababu kufanya kazi za Mungu. Mbona hujaandika? Na hapo unasema aje? Imekuwaje unasema unaenda kwa ajili ya kazi ya Mungu na hukuandika unaenda kwa kazi ya Mungu? Unaweza kutuambia ukweli kwa nini unapenda kusafiri sana?
Yeah, yani ndio hiyo. Hiyo kuna nyakati zingine naenda kusalimia mandugu na marafiki, lakini sana sana nakuwa naenda nikienda kufanya huduma wa Mungu.
Kama hivyo unafikiria kusafiri siku gani?
Yaani sahi sijakuwa na date yoyote, lakini mimi nafikiria miezi 4 ama 5 kuanzia sahi nitasafiri, na hapo taenda kufanya video zangu, na hiyo ni huduma.
Unafikiria kufanyia video zako nje ya state ya Buffalo?
Nafikiria kufanyia video zangu Afrika.
Oh, unafikiri kufanyia sasa wewe ni mzee wa masafari. Sasa this time around unafikiria kufanya video zako Afrika, sio Ulaya tena. Na kwa nini ulihama sasa hapa? Kwa nini ulihama hapa? Kwa sababu wewe unasafiri sana, ni kama unachukia state.
Hii state sichukii hivyo jinsi nimekwambia mara ya kwanza kama nasafiri kwa kufanya huduma na kwa kusalimia mandugu na marafiki, ndio hivyo. Nimehama hapa Buffalo, New York sababu nilikuwa napenda nikuwe mahali kwenye kuna Waafrika na nijisikie yani kama niko Afrika, nikuwe hiyo mila ya nyumbani ikuwe iko, nisikuwe na wazungu wengi sana bila kuona Mwafrika mwenzangu.
Oh, hiyo ndio sababu ya kuhama. Ina maana ulimaliza kule ulipokuwa unaishi, ulikuwa Washington Seattle,
Yeah, nilikuwa Washington Seattle, lakini nilikuwa mwenye city inaitwa Spokane.
ukaamua kuhamia hapa. Ina maana wewe ulikuwa unaishi na wazungu peke yake kule?
Kuna weusi ila weusi ni wachache, lakini mimi wakati nilifanya research zangu ama wakati nilifanya utafiti nilijikuta kama Buffalo ama New York, Buffalo New York ni moja kati ya Marekani kwa kunakuwa Waafrika na Wakongomani. So mimi nilikuwa nataka niingie fasi, nihamie fasi mahali kuna Waafrika, mila yangu ya Afrika niichunge. Kama ni kanisani niende kanisa ya Waafrika, kama ni nyimbo nisikie nyimbo za Kiafrika. Yani hiyo sio ubaguzi, lakini ni mimi hivyo ndio nakuwa najisikia, nijisikie tu kama naishi Marekani, lakini naishi kama mwenyiko Afrika, sababu kila siku nakuwa nafikiria Afrika, kila siku nafikiria Afrika.
Ni vizuri sana ndugu Manix Emerson. Unafikiri kuna utofauti gani wa state hii na ile ambayo ulikuwa unaishi mbele?
Yani utofauti uko nyingi sana. Kwenda tukisema kama ukiingia kwenye insurance ya gari hapa New York, insurance iko juu sana, sijui kwa nini. Ukienda huko Seattle insurance iko chini. Ukienda hapa kazi zinalipa kidogo, ukienda Washington Seattle kazi zinalipa juu kuzidi hapa. Sasa najua kama kila state inakuwa na sheria zake, kila state inakuwa na vitu vyake.
Hivi unafikiria kwamba utaweza kuishi hapa endapo kuna hayo mambo yanayosema kwamba insurance, unaendesha gari, si ndio?
Ndio.
Unasema kwamba insurance ya gari hapa iko juu, alafu mambo mengine yako juu. Unafikiri utaweza kuishi hapa?
Ndiyo, yani nitaishi hapa, nitavumilia sababu nimekuta wengine wanaishi hapa. Na pia wakati nilihamia hapa ilikuwa maamuzi, na nilikuwa napenda niishi mahali kwenye nitajisikia kama niko nyumbani Afrika. Yaani nisijisikie kama nimemiss Afrika. Unaona?
Toka umekuja hapa umekutana na watu wengi sana. Hivi uko na rafiki hapa?
Ndiyo, nina marafiki hapa kabisa wengi, na marafiki wengi sana hapa kabisa. Kwenye miezi 6 nimemaliza hapa, nimekuwa na marafiki mengi sana.
Sasa una marafiki wangapi?
Siwezi nikahesabu, ila kweli na marafiki mengi wanazidi hata marafiki watano tangu siku nimefika hapa kwenye miezi 6.
No, unajua kuna utofauti kati ya rafiki na mtu ambaye unaelewana naye. Unaelewa utofauti kati ya rafiki na mtu ambaye mnaelewana naye. Rafiki ni mtu ambaye huenda wakati mwingine mambo mnafanya kwa pamoja, wakati mwingine kila kitu mnashare. Kama kuna kitu kwenye akaunti yako ya benki, mwenzako anajua na wewe unajua yake. Wakati mwingine matatizo mnabebeleana, mnasaidiana. Wewe urafiki wa watu watano wewe unaufanyaje? Ina maana kila mtu anajua matatizo yako, kila mtu anajua akaunti yako, kila mtu anajua kila kitu unachokifanya. Hao watu watano wote. Unamaanisha nini ukisema uko na marafiki watano?
Ndiyo kabisa, yaani kwenye shida tunakuwa tukichukuliana, tunasaidiana. Kwenye kama mtu ana shida kwenye wao watu watano nitaweza nikamcontact ama ananicontact, tunapeana mashauri, sababu ndio watu taweza nikasema niko karibu yao sana tena sana, sababu tunakuwa tunajua fulani ana matatizo, fulani ana matatizo, hivyo hivyo tunakaa nafasi moja, tunasaidiana, tunatatua hiyo matatizo.
Ndugu Manix Emerson, umesema kwamba kazi yako ni ya Injili. Wewe ni mwimbaji, si ndio?
Ndiyo.
Hapo unashiriki kanisa gani? Hapa Buffalo, New York. Unashiriki kanisa gani hapa?
Mimi naingia kwenye kanisa la Mission of Christ Church.
Hapa Buffalo, New York?
Ndiyo, inakuwa huko Potomac Avenue, Potomac na Grand.
Okay. Huko ndio unashiriki kanisa.
Ndiyo.
Unafikiri wewe unafanya kazi gani katika hiyo kanisa? Unapiga vyombo, wewe ni mwimbaji, wewe ni mhudhuriaji, au faida yako ni ile kwa sababu ulitaka kukaa sehemu moja na Waafrika wengi?
Mimi kwenye hiyo kanisa nilikuwa nikiimba, lakini siku hizi siimbe. Kwa nini? Kwa sababu ya schedule ya kazi yangu. Unajikuta hapa Marekani unakuwa na schedule, saa zingine utumike Sunday ama Jumapili, saa zingine utumike siku fulani, yani unajikuta schedule inacheza cheza, unakuwa hauna jinsi ya ku balance ama ya kushikilia vitu. Ndio hiyo ilinifanya kukuwa nakosa muda ya kwenda kwenye mazoezi, na kama siende kwenye mazoezi ama sifike kwenye kanisani Jumapili, itakuwa vigumu kwangu kuhudumia. Sasa nikaomba Mungu, nikasema Mungu nisaidie nipate kazi itanifanya kuwa huru, kisha nirudilie tena huduma wako. Na ndio hivyo niko nasubiri Mungu akinipatia kazi ya kuniwezesha, hapo tarudilia huduma kabisa.
Ndugu Emerson, Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine mtazidishiwa. Inakuwaje wewe umesamanisha kazi sana kuliko hata ile huduma ya Mungu aliyokupea? Na hapo umesema kwamba wewe umekuwa mtu wa kusafiri nje na ndani ya nchi kwa sababu ya kufanya huduma za Mungu. Imekuwaje ukaisamanisha kazi kuliko hata ile huduma ya Mungu? Ina maana wewe ukienda kazini huduma ya Mungu inabaki haiendelee. Unamaanisha nini ukifanya hivyo?
Yaani hapo sijasamanisha kazi sana. Nasema kama yani na mimi niko naomba Mungu, yani Mungu anisaidie, aniwezeshe, anipatie kazi yenye itaweza ikanifanya nipate hiyo muda ya kufanya huduma, sababu hiyo ndiyo ratiba nilikuta iko kazini, na siwezi kukaa nyumbani bila kulipa bill, kulipa nyumba, kulipa hichi, kulipa hicho. Lakini Mungu naye anajua hitaji ya moyo wangu, na mimi najua kama Mungu atanijibu. Na Mungu pia anasema ujisaidie na atakusaidia. Ndio hivyo, lakini nakuwa nashiriki. Kama hii Sunday sipatikane, Sunday nyingine naenda kanisani kuomba Mungu. Sijasema kama nimesahau Mungu ama nimetia kazi mbele zaidi, hapana. Kama ingekuwa kazi yangu, najua kama nitaweza nikajiongoza mimi mwenyewe, hapo siwezi nikaenda, sababu ni kazi yangu, najua nina schedule yangu ama nina ratiba yangu mimi mwenyewe, lakini hapo naendeshwa na mtu.
Unamaanisha umesema kwamba Biblia inasema jisaidie, Mungu naye atakusaidia.
Ndio.
Ina maana unamaanisha kwamba ukifanya kazi yako binafsi Mungu anaweza kujibu maombi yako upesi, au Mungu atakuwa na hasira na wewe? Kwa sababu nikikumbuka kibiblia katika safari za Yesu, yule mtu akamwambia Yesu, Bwana nifanyaje? Yesu akamwambia, wacha vyote unavyovifanya na unifuate mimi. Sasa unafikiriaje wewe? Mbona hujaacha vitu unavyovifanya na kumfuata Yesu? Unafikiri Mungu atasikiza kabisa maombi yako kwa sababu unalalamika? Mimi namuomba Mungu anisaidie ili niweze kupata kazi ambayo itanisaidia niweze kupata nafasi ya kushiriki ibada. Si ndivyo ndio umesema?
Itakuwaje sasa kama wewe umeshikilia kazi sana na kazi ya Mungu? Hivi unamaanisha kwamba katika imani ulilonalo wewe, ukiacha kazi Mungu hawezi kukusaidia kulipa hizo deni ambazo unatakana kulipa kama nyumba, maji na kadhalika? Imani lako linakwambia kwamba ukiacha Mungu hakuna vile anaweza kukusaidia.
Hivyo najua Mungu ataweza kanisaidia, lakini nasema sijaacha kabisa kusema kwenda kanisani totally. Na ndio maana mi najua kama afadhali nikipatikana siku 2 kwa mwezi, ingine siku 2 sipatikane, Jumapili 2, hiyo ndiyo ratiba inakuwa. Na hivyo ndio niomba kazini wakakubali. Na hapo sijasema kama Mungu hata nisaidia, lakini kufatana na shughuli tunazo na vitu vingine, ndiyo maana nikasema acha niko nenda kanisani hizo siku 2 napata kwa mwezi, hizo siku 2 zingine zitakuja baadaye nikikuwa natembea hapa na pale, nikipata kazi yenye itaniwezesha, yani nipate hiyo uhuru ya kwenda kanisani, ya kufanya huduma kama muimbaji kama kawaida.
Unaongea vizuri sana. Wacha nikuulize tu swali la mwisho. Mnasema wewe ni mwimbaji. Kuna ngoma ngapi umeshaachia?
Yani saa hii nina ngoma 12 ama album 2.
Kuna album mbili. Na maana umedivide kila album ni nyimbo sita sita.
Ndio.
Umeshaziachia tayari, watu wanazisikiza mitaani huko ama?
Ndio kabisa, watu wanasikiliza hata kwenye YouTube kuna videos, audios watu wanasikiliza kabisa.
Na hizo nyimbo zote 12 umeshazitengenezea video tayari ama bado?
Bado kati ya hizo nyimbo 12 nimetengeneza video ya nyimbo 3.
Ina maana ya nyimbo nane zingine, nyimbo tisa zingine bado hujafanya video yake. Unafikiri unaweza tengeneza video siku gani? Kwa sababu yawezekana watu wamekaa kukusumbua. Tumepata audio tumeshachoka, tunataka video sasa. Uko na YouTube ziko wapi? Ukiwapea YouTube channel yako wanakutafuta lakini hawazipata zile video zako na wamezimisi. So unafikiria ni lini utakwenda kuachia hizo video zako?
Mimi najua toka saa hii mbele mwaka uishe, mbele ya Disemba ama mwezi wa 12, naamini kama nitakuwa na video 5 nitakuwa nimeongeza kwenye channel yangu tayari.
Unamaanisha kwamba utakuwa umekamilisha album yako ya kwanza.
Ya kwanza kabisa.
Kwa hivyo
Ya kwanza na kuanza kwenye album ya pili. Sababu nimefanya mix hizo nyimbo 3 ninazo za videos, kuna zimoja ziko kwenye albamu ya pili, kuna nyingine iko kwenye albamu ya kwanza, na hivyo ndio nitamix wakati nitafanya video, nitamix, yani itakuwa nichukue kwenye albamu ya kwanza na ya pili, sababu naimba kwenye lugha tofauti, na hizo lugha tofauti ndio maana niko napenda ni mix, sababu nipatie huyu chance kama anaongea Kiingereza, kama anaongea Kiswahili, kama anaongea Lingala, naye apate chance ya kusikiliza. Ndio maana sijasema ni concentrate ama nikazane na album moja, nakuwa na mix mix, najua nachukua wimbo kwa hii album, nachukua 2 hapa, 3 hapa, 1 hapa, hivyo yani kila mtu naye ajisikie huru, asikie, ahubiriwe katika nyimbo katika lugha yenye anasikia na lugha yenye anaelewa.
Kwa hivyo unaambiaje watu ambao wanakufuata? Unafikiri kwamba unaweza kuambia ni mwezi gani? Unajua ukiambia watu kabla ya mwisho wa mwaka, wakati mwingine watu wanabaki njia panda waelewe. Kwa hivyo unaweza kuambia watu mashabiki wako. Unajua kama kuna mashabiki wako?
Ndiye na mashabiki wangu.
So unaweza kuambiaje mashabiki wako wangoje hizo ngoma zako, wangoje the full album kama lini?
The full album ya kwanza na yani mix ya album 2 wasubirie mwezi wa 11 itakuwa tayari kabisa.
Mwezi wa 11 utakuwa tayari kuachia albamu yako yote.
Ndio.
Mwezi wa 11 mwaka huu.
Ndio.
Bwana, nafikiri mmesikia jinsi bwana Manix Emerson alivyosema, amekuwa mwimbaji mzuri sana. Nikuulize tu swali moja, unajua nilikuwa nimesema nilikuwa ni la mwisho. Sherehe ambayo ilipita ya Jumapili ili tuliyoacha hapo nyuma, uliimba kule. Ulijisikiaje? Ulishawahi kuimba mbele za watu kama ulivyoimba siku ile ama ile ilikuwa ni mara ya kwanza?
Hapana, naimbaga tu mbele ya watu kabisa. Yani muziki ama huduma wa muziki nimeanza mwaka wa 2009 hadi leo. Nimekuwa na miaka 10 sasa nikifanya hii huduma.
Sasa si unajua hizo huduma ni za Afrika bwana, hapa ni Ulaya. Unajua watu wengine kuimba mbele ya watu inakuwa kidogo unatetema tetema hivi, ama ulijisikiaje wewe?
Hapana, siteteme sababu ni kitu nimezoea. Kusimama mbele ya watu ni kawaida, nimezoea, siwezi nikatetema hata kidogo.
Na ngoma ile ambayo ulipiga siku ile ya ile sherehe ya ndugu Victor Mwanzo, kwa nini ulichagua ile ngoma wakati uko na ngoma 12?
Hiyo ngoma iko hapa kwanza. Nimechagua sababu nilikuwa naenda na event ilitokea hiyo siku, sababu ilikuwa ndoa, na hii wimbo ilikuwa wimbo wa ndoa na inapatikana hapa, ndio nikasema acha nipige hii ngoma kwa Furahisha wandugu zetu walifanya hiyo ndoa.
Hivyo nafikiri kwamba watu walipenda ile ngoma yako siku ile wakati uliperform.
Ndio kabisa wamependa, sababu hiyo ndio ilikuwa safari ya pili kuiperform tena hiyo hiyo mahali niliperform na walifurahia kabisa.
Na nimesikia kwamba tarehe 23 mwezi wa 6 hapa hapa nyumba ile ile, lakini kuna sehemu tofauti huko. Kuna hoteli kubwa watu wameazima, kutakuwa na sherehe kama ile uliyoiona siku ile. Unafikiri uko tayari kuongea na wale watu endapo Ivon TV tunaweza kuwatembelea na tukuombea nafasi ili uweze kuimba tena siku hiyo, uweze kuperform?
Niko tayari kabisa, sababu mimi nimejitolea kwa kufanya huduma.
Kwa hivyo uko tayari kuperform tena kwenye sherehe ambayo inakuja?
Kabisa, niko tayari.
Eh bwana, sasa tuko na mwimbaji wetu hapa Bwana Manix Emerson, ni mwimbaji mzuri tu sana. Tumekuwa naye kwa sherehe ambayo ilipita, aliimba wimbo wake wa ndoa na watu wamebarikiwa vya kutosha. Wamama walicheza na wababa walisimama wima kabisa kumwinulia mikono. Kwa hivyo tumejaribu kuongea na yeye mayale machache ambayo umeyasikia, na tafadhali sana itakuwa ni vizuri sana ukiweza kutembelea YouTube channel yake ambayo inaitwa
Manix Emerson.
YouTube channel yake inaitwa Manix Emerson. Tafadhali enda huko usubscribe ili uweze kupata vitu vingi vizito vizito na vinene kutoka kwenye channel ya ndugu yetu Bwana Manix Emerson. So niseme tu kwamba bwana, karibu sana kwenye studio zetu za Ivon TV. Umekuwa mtu wetu wa kwanza na tutahakikisha kwamba interview yako imefika kwa mataifa ili wajue kile ambacho wewe umekifanya na ni kazi gani ambayo unaifanya hapa Marekani. Na wale ambao wana maswali, kwa nini unasafiri? Kwa sababu ni ukweli tumekuwa tukikuona ukitembea kwenye mandege, mara Manix kwenye mandege. Asubuhi ya leo niliambia mtu kwamba tuko na interview na bwana Manix ndani ya Ivon TV. Ameniuliza kwani Manix ako Buffalo ama? Nikamwambia Manix ako Buffalo, akasema Manix amesafiri. Ulikuwa umesafiri siku mbili zilizopita?
Nimesafiri kumepita wiki moja, nilikuwa nikisafiri huko Canada, nilikuwa tu nikienda kusalimia mandugu na marafiki.
Oh, ndio maana mtu huyo aliniambia hapana, Manix hayuko hapa, Manix amesafiri. Ni kwa sababu ulikuwa na mpango, ulikuwa nje, yawezekana alikuona kwenye social media akasema no, huyu mtu ni kama amesafiri. Hebu nikuulize, unafikiria kupeleka interview yako hadi Instagram yako ama unafikiri itaishia tu kwenye YouTube channel yako?
Pia Instagram itakuwa na kwenye YouTube itakuwa.
Na unatumia jina gani Instagram, huenda watu wanaweza kufollow huko ili wapate information za interview ya leo?
Instagram natumia hiyo jina moja, Manix Emerson.
Oh, ndugu anaitwa Manix Emerson kwenye Instagram, anaitwa Manix Emerson Facebook pia.
Ndio.
So anaitwa Manix Emerson Facebook, anaitwa Manix Emerson Instagram, anaitwa Manix Emerson hata YouTube pia. So vipi, unatumia Twitter ama ni mitandao ya kina Trump na watu wazito wazito wa no?
Hapana, situmie Twitter.
Ndugu amesema kwamba yeye Twitter kabisa huko hakanyagi, sababu unajua mzee wetu hapa, rais wa nchi ya Marekani bwana Mheshimiwa Donald Trump anapenda sana mambo ya Twitter, so akasema huko ni watu wakubwa wakubwa na wanatembelea huko, so yeye ako tu peke yake Instagram, Facebook na YouTube. So tafadhali sana unaweza kumtembelea huko ili upate yale ambayo ameyakoroga tayari, na ili atakapokuwa tayari kuachia albamu yake mwezi wa 11, unajua miezi si mbali tena, ili ukuwe mtu wa kwanza kuweza kupata vitu vyake. So niseme asanteni sana, chao.